Kireka ni kitongoji kilichoko nje kidogo ya mji mkuu wa Uganda, Kampala, na hapa ni maarufu kwa akina mama wanaojishughulisha na kazi ya kukusanya na kufua mifuko ya plastiki inayojulikana kama kavera. Baada ya kuosha na kuikusanya, wanaiuzia makampuni ya kuchakata na kuingiza kipato, huku pia wakisaidia katika kuzuia uchafuzi wa mazingira. Kwa wengi, huu ni uchafu, lakini kwa wanawake hawa, hapa ndipo wanaposaka riziki.
Mtu atawezi kudharau, ndio wanatudharau sana. Saa mtu anawaza anakuona na huko nakuya hapa kila siku kutumika hapa, nasema hawezi tumikia hapa, wanatudharau, wanatuchamba, wanafanya vitu gani, lakini sisi tunajua chenye tunatosha hapa.
Wanaanza kazi yao saa 12 asubuhi hadi saa 7 na hakuna siku hutawakuta hapa wakijishughulisha ili waweze kumudu maisha yao na ya familia zao nyumbani. Iwe katika jua kali au mvua, hali ya hewa haiwazuii kuendelea na kazi yao. Wengi wao wamekuwa wakifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 2.
Kitu mwenye sinapata hapa iko mzuri. Sawa, sinatoka hapa sinanunulia watoto yetu chakula. Kila siku mwenye sinafanya wanapatia pesa yetu.
Baadhi ya wanawake hawa ni akina mama wasio na wanaume, wajane pamoja na wenye waume wasiotimiza majukumu yao. Na licha ya kejeli kutokana na kazi wanayofanya, wanachokijali ni kuingiza kipato. Idadi kubwa ya wanawake hawa wanafanya kazi hii kwa mikono mitupu bila kuvalia glavu, na hili hutia maisha yao katika hatari ya kiafya.
Vitu inatukatakata, kula inanyesha inatupiga. Ndio maana naona tuko hapa, tuko natafuta pesa. Mtoto wangu ila abaki vizuri kula, mi hana babake, babake alishakufa. Mimi ndio mwenyewe niko na mtoto, anapasha kula, anapasha vala.
Katika miaka ya hivi karibuni, serikali, mamlaka ya kutunza mazingira pamoja na wadau mbalimbali wameendeleza kampeni za kutaka kupigwa marufuku mifuko ya plastiki nchini Uganda. Mara nyingi serikali imeitikia na kupiga marufuku mifuko hiyo, lakini imekuwa vigumu kutekeleza marufuku hayo, na hadi sasa mifuko hiyo bado inaingizwa, kutengenezwa na kutumiwa nchini humo. Kwa wanawake hawa, mwanya huo bado ni fursa kwao kuweza kuendelea kujishughulisha hapa na angalau kuweka chakula mezani na kuwapeleka watoto wao shuleni.